Nini unataka mwanaume wa mtu?
Wala mimi simpendi na wala sipo na mahusiano naye na yule dada.
Mbona mtihani?
Sina ushauri mwingine zaidi ya huo.
Lakini mimi sioni kama kuna sababu yoyote ile yeye asilifahamu hili.
Usitumie hasira. Hata mama yako akilijua hili jambo halitokuwa.
Ndoko ndoko ko uganga ulikwai. Nyama chengidiri kutereka wejaeka. Mama, oh, oh ye mama we.
Mama Kijacho, Mama Kijacho, Mama Kijacho, Mama Kija.
Naam.
Mganga, nilikuwa nina matatizo naomba unisaidie. Nimepata mchumba, lakini huyo mchumba ni mume wa mtu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba mganga awe ananisikiza mimi tu kile nitakachoongea na asimsikize mke wake kabisa.
Wacha kurukutanta mantetere. Binti, kwa nini umpende mwanaume wa mtu? Ina maana hakuna mwanaume mwingine? Uone kama unatengeneza vita kubwa hapa.
Na ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie mganga.
Na hii vita ni ya watu watatu. Mmoja wenu akienda tofauti tu, basi atakwenda kutokea madhara makubwa sana. Kwa hiyo naomba muwe makini sana na hili ambalo tunakwenda kulifanya. Mmenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sawa. Kwa kuwa umefika kwa kibwana mwenye mkuu, hakuna linaloshindikana. Sawa. Wacha moli moli.
Oh yeah mama. Oh mama, oh ye mama we. Ndoko ndoko ko uganga ulikwai. Kinyama chengidiri kutereka wejaeka mama. Oh ye mama. Oh, oh mama we.
Wacha hayo. Kamata. Naomba unisikilize kwa makini sana. Sawa. Mara nyingi dawa za mapenzi huwa zina vita kubwa sana. Na hii vita tunakwenda kuianza ni vita ya watu watatu. Mmoja wenu akienda tofauti, basi litakalokuja kutokea ni kubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo umakini unahitajika. Hiyo ndawa niliyokupatira utamwekea huyo mwanaume katika chakula atakachokula, na hakikisha hicho chakula atakachokila uwe umekipika wewe na si mtu mwingine wa aina yoyote ile. Sawa?
Sawa mganga.
Haya. Na kesho unatakiwa urudi tena hapa ili tumalize majambo mengine. Sawa?
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Umeelewa?
Ndio, tumekuelewa.
Haya, mimi nawatakia safari njema. Wacha.
Oh, oh mama we. Oh mama we. Oh, oh mama we. Oh mama we. Oh mama we. Duku duku ko uganga ulikwai. Nyama chengidiri kutereka ujaeka mama. Oh, oh ye mama we. Oh, oh mama. Oh, oh ye mama. Duku duku ko uganga ulikwai. Nyama chengidiri kutereka ujaeka.
Wacha.
Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo, Makijacho.
Mama, uliongea na mume wangu, sijui atarudi lini.
Hey, atarudi muda sio mrefu.
Yaani huwezi amini mama wangu, nimemkumbuka mume wangu wewe. Yaani natamani kama vile nipae nimfuate huko alipo.
Umemkumbuka vipi wakati wewe ndio umemkimbiza hapa?
Kwani mimi sasa ni huyu mtoto wake?
Hampendi baba yake.
Ah, kwa hiyo akirudi hatonuka tena.
Alafu hata sijui, sielewi hata kwa nini. Yaani mume wangu ile akifika tu nyumbani, nyumba yote naiona nzito kwa sababu ya harufu yake. Na hakuna siku iliyoniuma kama ile siku nilomwagia maji maskini. Mume wangu alivyotoka pale, nilikuwa najifikiria mwenyewe, naongea kimoyomoyo, mume wangu sijui atarudi, sijui harudi, sijui ndo kaondoka mazima. Jamani.
Lakini mwanangu, ni hiyo mimba yako. Lakini mimi wakati nimebeba mimba ya Yusan, hey, yani nilikuwa nampenda mume wangu. Hey, yani sikutaka hata aende mbali na mimi, ila yeye ndo alikuwa anaona kero. Lakini mimi yani kila nikikaa namkumbuka mume wangu, jamani mume wangu, lakini wewe acha tu mama yangu.
Nikwambie kitu mama. Yaani sasa hivi mume wangu akirudi, sitomfanyia vituko vyovyote, sitomtesa, sitomnyanyasa. Nitampenda. Unajua nitampenda? Mama wewe hujui tu. Unajua nimemiss kwa. Yaani nimemiss mume wangu hatari.
Kwa hiyo hatonuka tena.
Mama bwana.
Hamna maana, unaweza ukasema sijui nampenda mume wangu, sijui ni akirudi mambo yale yale tena, ndio kwanza yanazidi, mara unanuka, mara sijui jamani.
So wote sitofanya tena vile. Yaani ukijua jinsi nilivyomisi mama. Unajua mume wangu nimemisi. Yaani wewe acha.
Mama Kijacho, Mama Kijacho, Mama Kijacho, Mama Kija.
Jamani.
We Neema, Neema.
Nini?
Wewe unanitikia mimi nini afu wewe mtoto wewe jeuri wewe? Yaani unapita hapa, yaani unapita kama vile hujaona mtu. Hujazisalimia, yaani unaona kama vile kimekaa kigogo hapa, si ndio manake?
Sikuamkii kwa sababu sio bibi yangu.
Udada deki. We mtoto we. Kama mimi sio bibi yako hapa umefuata nini kwenye nyumba yangu? Nani uliomfuata hapa na kuuliza? Alafu unajua mtoto mimi sikupendi wewe. Sikupendi, ungenijua ndani ya nafsi yangu wewe nilivyokuwa sikupendi.
Sikupendi kwa sababu haumpendi baba yangu.
Dada deki, sasa mimi sikupendi wewe na huyo baba yako siwapendi wote kama toka. Utatoka wewe na baba yako, ondoka. Ondoka.
Taki!
Wewe nakwambia toka, toka.
Taki!
Toka, toka, toka. Toka. Wewe alafu unajua mtoto wewe unaletea jeuri mimi. Mimi usiniletee jeuri. Nitakupasua mimi uone macho kama kima. Kudada deki. Toka na viatu vyako chukua. Deki zako. Wewe mtoto unaletea mimi jeuri wewe. Sikupendi. Sikupendi, sio bibi yangu. Na mimi sio mtu wangu. Dada deki.
Baba, kwani simpiga huyu?
Ampige nani?
Mama, mbona umetupa mtoto huyu?
Wewe, mimi sio mamako. Una shida na mama? Mimi mamako? Mimi mamako? Mama si unao huko Tandahimba huko Newala.
Mbona umetupa mtoto huyu mama?
Nimemtupa ndio.
Huyu wewe mjukuu wako. Unapokuwa wewe unanitupa chini hapa chani. Hakuonekana wewe huyu ukamwona kama ngaweje. Unamwona wewe kama pungu. Hii damu. Unapoonekana wewe unanitupa chini mimi naniuma roho. Mimi kama ningekuwa bibi yake vitu matendo wala yote asingetokea haya.
Wewe sikiliza, kama bibi yako biti Matendo biti nani utajua mwenyewe huko kwenu Tandahimba sijui Ndengamana. Sijui wapi uko wapi Newala Mbwe Mkulu sijui.
Kama ningekuwa bibi yake vitu matendo asingetokea yote haya. Lakini wewe unamuona kama ngaweje huyu. Wewe unamuona kama punguani huyu. Haina shida.
Na kwa taarifa yenu hizi kwato zenu mlivyotia hapa leo ndio mwanzo na mwisho hapa kuzitia hizo kwato zenu, nikiziona nazikata miguu wote. Udadadeki zenu waona walivyofanana macho Na makomwe na masikio yao kama vile korosho. Tokeni nyumbani kwangu. Mtoto ukiniona mimi nipitie mbali we mtoto. Ukiniona hata njiani tafuta chocho. Na hapa nasema msirudi. Hapa msikanyage. Nasema hivi msikanyage hapa. Ole we. Niwaone mnatia kwato zenu.
Udugu wangu, hapa naanza hii dawa kuweka kwenye chakula nilichopika mimi. Haya, naiwekaje?
Ila nalo linakushinda rafiki yangu. Mbona ni rahisi tu.
Rahisi?
Ndio, rahisi tena rahisi haswa.
Sasa nipike chakula nyumbani kwetu, alafu nichukue nikapeleke kwa bibi yake. Hivi huoni kama ni mtihani? Haya, nikienda kule nikifika kashiba na akakataa kula.
Tatizo lako udugu wangu, unafikiria pafupi sana. Wacha kufanya jioni hapa naenda kwa bibi yake ukaombe kusaidia kupika. Akisha kuruhusu itakuwa njia rahisi mbona ya kuweka dawa yako vizuri sana.
Shoga yangu, ndio maana nakupendaga sana. Yaani kila ushauri unaonipa kwangu ni njia sahihi.
Haya sawa. Ngoja mimi nikuache uende ukafanikishe jambo lako.
Haya basi, acha mimi niwahi.
Haya bye. Lakini ukae makini.
Haya poa.
Wewe unanijua. Baba.
Mama na kaka, kwa nini mnamhukumu mwanangu wakati kosa ni la babake?
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Hawezi kuwa kenge wala mjusi wala mamba wala kinyonga. Alafu ule mtoto wako ana tabia kama za baba yake. Alafu na maswali maswali mengi kama yeye polisi. Simpendi ule mtoto yule na hata baba yake simpendi.
Hata kama mama, hampaswi kumhukumu kiasi hicho.
Alafu wewe usitupangie sisi nini cha kufanya, sawa?
Alafu hizo dharau, yani hizo dharau unazotuletea hapa.
Hata kama kaka, hapo mtakuwa mwanyanyasi wao, mnaninyanyasa mpaka mimi. Sio vizuri kaka.
Tuachane na hizo mada. Kuna mchongo mmoja nimekutengenezea hivi kinyoka. Kuna jambo nalipiga kubwa.
Chongo gani?
Acha sasa mapepe mawenge ya nini? Wewe sikilizia nini, mchongo umenyoka, kila kitu kinakaa fresh. Alafu hivyo vikao vyenu hivyo vya kizushi kizushi mimi sio mnani. Alafu vikao visivyokuwa na msingi sio tunataka. Wewe sikilizia.
Wewe na mama yako mjue utakorosho shamba. Akitokea msaidizi mwingine nitashukuru.
Basi sawa bibi, wewe ondoa shaka juu ya hilo. Mimi nitamfikishia mama taarifa, na uzuri wake mimi shambani nimeenda mdoni, naenda kuchukua kuni ile. Kweli korosho wa mwi kwanza hongera. Ujue korosho bibi ya mwi zimekuzalia sana.
Hivyo sijui hivyo wataokota watu tu.
Eh?
Kama hakuna hamna mtu hawamuoni mtu mwenye nguvu kwenda asubuhi subuhi wanajimia wao. Mimi sija, uendaji wangu ndio hivyo tu, nikifika hapo kwenda katakata kuni narudi basi.
Basi korosho zimekuzalia. Karibu.
Karibu karibu, tukae hapo. Habari za nyumbani njema tu.
Safi zako. Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba. Uko poa? Ah, mimi niko poa.
Kwa bibi, kama nilivyokuambia, taarifa mimi nitazifikisha kwa mama. Kwa hiyo tutafanya kama ulivyotuagiza.
Fikia mwezi wa 9 unakuja angalia angalia.
Basi sawa.
Bibi, leo nahitaji nikusaidie kupika.
Nitashukuru. Nitashukuru. Jiko lile pale, utaenda hapo ndani utaviona vyombo vya kupikia, nafaka zenyewe, kila kitu.
Lakini bibi, ujue usije ukatusahau kwenye hela.
Ya. Mahudumu ndo mwenyewe kabisa. Hela za sasa hivi sio anaenda mtu gulioni anapokea hapo hapo, inapitia benki. Mwenye akaunti unaambiwa kwanza aipimwe koroshi, ukatafute kitambulisho na akaunti ya benki na koroshi mpaka inaingia benki.
Korosho si nyingi bibi, ndio.
Ndio mpaka isome hela huko, inataka mtu bebe aifate kule benki. Sasa mimi na uwezo wa kwenda kule yenyewe, kwenda kuhangaika hangaika mara ingia pale tokea pale simama simama, na uwezo huo. Hata hicho kitabu cha benki ninacho. Sasa hii hali niliyokuwa nayo kwenda kule yenyewe, si nataka mtu aende.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa utakosaje kuwajua wafanyakazi?
Yaani wafanyakazi hapo lazima bibi uwajue kwa sababu korosho si nyingi.
Ya. Ndiyo kama hivyo, hata iwe ndogo, lakini si kingepatikana kwa ajili ya watu. Hali niyokuwa nayo kwenda huko, kwenda shambani yenyewe kwa kuinama inama kufanyaje, na wewe hata siwezi hata kidogo.
Unajua hadi sasa hivi pia mjini bodaboda imeshakuwa changamoto sana. Unakuta unaweza ukaenda asubuhi hadi inafika saa 1 saa 2 usiku mfukoni na shilingi 5,000.
Ina maana siku hizi nyingi sana boda boda.
Yaani sasa hivi kila mtu anayepata akaenda kununua bodaboda, kila anayepata kahela akaenda kuchukua bodaboda. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa ni mengi sana, lakini ndio hivyo hivyo, tunaganga ganga njaa, siku zinazidi kwenda mbele.
Ndivyo ilivyo. Basi wakati ukifikia.
Asante.
Asante.
Chakula chako kitamu sana. Hongera, unajua kupika.
Kabisa. Namna hii ndio inavyotakiwa.
Asante.
Hakika mjukuu wangu umepata mke. Anaweza kupika, sio uzuri wa sura tu barabarani.
Jamani, nilichelewa wapi mimi kumpata mwanamke anayejua mapishi kama haya? Hongera sana.
Asante.
Mkiona wanawake basi macho juu. Vitu vingine vinakukiteni. Umemuona mwanamke wa mjini ndio bora. Leo unakuja kushtuka.
Shikamoo kaka.
Hivyo ulikuwa wapi mpaka muda huu?
Nilikuwa kuna bibi.
Yaani unataka kuniambia kwamba muda wote wewe uko kwa kina Hadija, usiku unaingia haujui kabisa huu ni usiku kwamba natakiwa niwepo nyumbani?
Mimi sitaki kuchelewa tena kwa sasa hivi, nisije nikamkosa Irene.
Nadhani huu sio muda wa kujificha ficha, kwa kuwa mimi tayari nishaongea na wazazi wangu, nataka tulete posa nyumbani.
Muda mwingine mimi wala silali wala nangaluoni. Nikilala tu mimi nalota. Naloti mwanamke yule. Anashindwaje kuwa na huruma mwanamke yule kwa mwanawe halinza yeye?
Sasa naomba unisikilize. Hiyo dawa niliyokupatira ndiyo funga kazi. Hiyo dawa ndio inakwenda kumfunga akili huyo mwanaume.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda tendo, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Inanuma sana roho yangu nikiona mukikumbatiana wakati.